Maalum ya Bongo la Biashara yamerejea, na kila siku ya Jumatano tutaweza kuwa tukikuletea haya makala maalum. Na basi iwapo unapenda biashara sana, usikose kujiunga nasi katika makala haya. Huku idadi kubwa ya Wakenya wakipoteza maisha yao na wengine kuachwa bila viungo muhimu vya mwili kupitia ajali za barabarani, jamaa mmoja mjini Eldoret amejitolea kuwasaidia wale waliopoteza viungo hivi. John Macharia amekuwa akizuru maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia walemavu na hata kuchangia katika uhifadhi wa mazingira. Je, wajua kwamba taka inaweza kutumiwa kuwasaidia walemavu kupata viungo walivyokatwa kama vile miguu? Mwanahabari wetu Mohamed Mahmud alisafiri hadi eneo la Eldoret na kutuandalia taarifa hii ya kusisimua.
Alfajiri kabla ya ardhi kupoteza umande, John Macharia anamsindikiza mwanaye kuelekea shuleni katika mtaa huu wa Yamumbi mjini Eldoret. Ndivyo anavyofungua siku yake sawia na wazazi wengine kabla ya kuanza shughuli yake ya kila siku, shughuli ya kuokota karatasi za plastiki katika maeneo haya ya jalalani. Hajalishwi na uvundo kutoka kwa jaa linalowavutia nguruwe kutafuta riziki, kwake ndipo chanzo cha riziki.
Kwa wakazi hapa mjini Eldoret, hili ni jaa tu la taka lisilo na faida yoyote kwao, lakini kwa John Macharia ni dhahabu inayomsaidia kupata lishe kila siku.
Ni shughuli ambayo imewafanya wengi kudhania kuwa yeye ni chokoraa ama ana akili punguani, lakini kwake kero ni makaratasi haya ya plastiki yanayochafua mazingira kote nchini, huku akiathiri wakaazi, mimea, mifugo na hata ndege. Naye aliamua kuubeba mzigo huu wa kuhifadhi mazingira na kuwapunguzia wakaazi jinamizi hilo. Moshi huu unapofuka nyumbani kwake kila alfajiri, ishara tosha kuwa kazi imeanza. Akiwa jikoni, mkewe anamsaidia kuutayarisha moto wa kuchoma makaratasi haya ya plastiki.
Nilianza kuokota hata kwa majirani makaratasi ya plastiki, lakini wale walioniona, marafiki, majirani, hata pia watu wa familia waliona sana ni upuzi, na hata wakafikia labda nimeruka kichwa. Lakini mimi hapo sikufa moyo, manake nilijua na niliomba Mungu nipate kazi tu ambayo nitategemea inisaidie na pia at least nisaidie wengine.
Kila miale ya moto inapozidi kuyeyusha karatasi hizi, ndivyo nyota yake inavyong'aa. Ndoto ya kubadilisha taka kuwa malighafi muhimu kwa biashara yake. Baada ya kuyeyusha na kutengeneza bidhaa mbalimbali kutokana na karatasi hizi, inadhihirisha kuwa jasho lake halijamwagika bure. Na tija yake ni mapambo haya ya kupendeza ambayo hapo awali yalikuwa makaratasi ya plastiki jaani yasiyokuwa na umuhimu wowote kwa wakazi wa kijiji hiki cha Yamumbi.
Kweli watu wana shida, haswa watu wa kule mashambani wana shida. So mimi nikaangalia nikaona pia walemavu ni watu wazima, wanataka kufanya kazi, wanataka kujitegemea, lakini wheelchairs hawana. Pia nikaangalia nikaona katika nchi yetu ya Kenya, accidents katika barabara zetu, unakuta kuanzia dereva, watoto mpaka abiria wanakufa karibu kila siku.
Tulikutana naye John Mwaura ambaye ni mmoja wa manusura wa ajali. Akijimudu kimatembezi na mikongojo hii, Mwaura anajutia mgomo wa wahudumu hospitalini iliyomsababishia kukatwa mguu baada ya kuhusika katika ajali. Huku ajali hiyo ikilemaza maisha yake, hakuweza kulipia ada ya kununua mguu wa plastiki uliofaa kumgharimu kati ya shilingi 60,000 na shilingi 130,000.
Nilimwona tu nikasikia huzuni, manake mwenyewe alikuwa dereva, kinieleza, na baada ya kuwa dereva akapata ajali. Mbona mimi ambaye nimepatiwa talanta kama hii ni Mungu nisimsaidie?
Nilikuja tukaonana naye, kaniambia ndugu, na mimi huwa nafanya hii kazi ya kutengeneza miguu, na kulingana vile mimi naona ukiumia na hizi crutches, tafadhali unaweza kuja nikupime measurements ya mguu na nikutengenezee mguu bila malipo yote.
Karibu kiti bwana.
Hii ikawa fursa ya kufungua ukurasa mpya maishani mwake. Kwa upande wake, John Macharia anaendelea na mradi wa kuwatengenezea walemavu wengine miguu na mikono kutumia karatasi hizi za plastiki bila malipo. Ingawa mguu huu ni mpya kwake, John Mwaura anarejesha shukrani zake kwa Maulana kwa kukutana na Msamaria mwema kupitia urafiki huu wa kipekee.
Taswira kama hii ya jaa ni kero kwa wakazi, hasa kufuatia harufu mbaya inayotokana nayo. Lakini kwa wale waliokumbatia taka imekuwa ni chanzo cha furaha kwao. Hii huenda ikawa mbinu moja tu ya kusaidia Kenya kupigana vita na jinamizi la uchafuzi wa mazingira. Mohamed Mahmud, KTN Leo, katika jaa la Huruma, eneo la Kipkenyo, kaunti ya Uasin Gishu.
Na mtazamaji, taarifa safi kabisa, maanake tunafahamu kwamba baadhi ya vifaa hivyo havitengezwi huku nchini, lakini tuna kimoja hapa, hususan maeneo ya Eldoret kule. Ikiwa muda kabla utupe kisogo, twende kwenye michezo. Wanariadha 20 katika mbio za masafa marefu, mtazamaji, wameteuliwa kuwakilisha Kenya katika mbio za riadha za dunia nchini Urusi mwezi Agosti baada ya mwaka huu. Washindi wa mbio za marathon kama vile Boston, London na mji wa Hamburg siku ya Jumapili pia wao wamepata mwaliko huo.
Women's race earlier for her second.
Bingwa mara mbili wa mbio za Boston Marathon Rita Jeptoo anaongoza orodha ya wanariadha 10 kina dada watakaoingia kambini kwa mazoezi ya mbio za dunia. Mshindi wa mbio za Boston Marathon mwaka jana Sharon Cheptoo pamoja na bingwa mtetezi Edna Cherengwony Kiplagat pia wamepata mwaliko kuingia mazoezini.
We want to prepare a team that is going to perform as we did in Daegu.
Lucy Kabu, Lydia Cheromei, Priska Cheptoo, Margaret Akai, Philomena Cheyes na mshindi wa mbio za Paris Marathon mwaka huu Jemima Chelagat pia wametajwa katika kikosi cha kinadada.
We're giving them just 2 weeks to confirm that they are ready and willing to participate in the World Championships, because we don't want to force them. Then at the end of the day, we'll pick the best three.
Bingwa mbio za Hamburg Marathon kule Ujerumani Edwin Kipchoge amefaulu kupata mwaliko wa majaribio kabla ya mbio za dunia katika orodha ya wanaume inayojumuisha bingwa mara mbili wa dunia Abel Kirui, mshindi wa nishani ya fedha katika mashindano ya Olimpiki Wilson Kipsang pamoja na mshindi wa mbio za Boston Marathon mwaka jana Emmanuel Mutai miongoni mwa wanariadha wengine wa saba. Baada ya mazoezi makali yanayotarajiwa kuanza baadaye mwezi ujao, makocha watachagua wanariadha 5 kutoka kila kitengo watakaoelekea Urusi kuwakilisha Kenya katika mbio za marathon za dunia mwezi Agosti. Sadik Shaban, KTN Leo Michezo.
Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada ila kutamatisha taarifa zetu za KTN Leo. Naitwa Mary Kilobi, ungana nasi tena hapo kesho. Usiku mwema.
Tumefurahi sana mtazamaji kutazama taarifa za leo. Kumbuka kesho saa 12:30 pia tutakuletea taarifa hizi mpaka hadi mwendo wa saa 1:30. Hatuna la ziada. Shukran sana. Taarifa zingine kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3. Niite Manzu, usiku mwanana.
Nivea Nourishing Body Milk. Its effective formula with Hydra IQ gives you deep moisture for smoother skin that stays smooth all day. Feel great, be great. Smoother skin that makes you feel great. Nourishing Body Milk from Nivea.
To download the song Beautiful Onyinye by P Square featuring Rick Ross, SMS BTO to 3113. To download the song Beautiful Onyinye by P Square featuring Rick Ross, SMS BTO to 3113.
Enjoy true love, the kind of love that will fill your heart with deep friendship and endless joy. To meet the man or woman who will love you, adore you, and cherish you for all your life, just SMS Mpenzi to 3595. Create your profile and get an opportunity to enjoy true love.
In In John's life, action runs non-stop. Now I can't be with him all the time, 24 hours a day. That's why I've given him Dettol Soap's Non-Stop Protection, which gives him 24 hours protection from germs. In the morning when he faces germs, afternoon when he's up to mischief, playing in the evening. Non-stop protection keeps going on and on,
Indeed, Dettol Soap's non-stop protection formula has the power of Dettol, which gives non-stop protection from germs for 24 hours.
all day and all night.
Mother's weapon for non-stop protection. Dettol, be 100% sure.
This is the most exciting hour on African television, the Guinness Football Challenge. Fantastic shot. You're going to beat him. Fantastic right footer.
The fragrance is so good. It lasts and lasts and lasts. Sunlight 2-in-1. Smell the clean all day.
The Golden Climate Olympiad is a science competition for both primary and high school students organized by Light Academy Schools of Kenya. This year, the Olympiad will have participants from 20 countries at 5 categories. To see the project exhibitions, you can visit Light Academy Karen Campus on the 2nd of May from 10 a.m. to 4 p.m. The award ceremony is live on KTN on the 3rd of May 2013 from 11 a.m. to 12:30 p.m. Don't miss the biggest science competition of Eastern Africa.
New Geisha Germigard. Mild on skin, tough on germs.
Andrea, what did you expect me to do? Tell Alejandro the truth that I was arrested for drugs? You're crazy. He had an important fight last night and I never made it. If he finds out the truth, what'll happen? Our relationship will be over and I can't live without him.
Forget about Natalia and get her out of your life. Otherwise, she'll ruin the career you haven't even started yet.
What I'm trying to say is that I would do anything to win your heart. Will you take that chance?
If I go back to the United States, I will be free. I have to let Lucas know.
Geisha Germigard is mild and gentle on your skin. Let's see how germs feel. New Geisha Germigard. Mild on skin, tough on germs.
Too slow today. I've got issues with the tissues, need a better way. Always a better way. With new Dip Dip Blue, that locks liquid for you. It locks liquid for you. You can move anyhow. Can do better. It's alright. Good tissue always, always does it better. So
If being kind to strangers is crazy, then Africa is the craziest place on earth.
With open hearts and minds, we cherish every day. Reaching out to everyone is our way. One world, one love, is it so hard to understand? There are no strangers in this land. If it's crazy, then let's go crazy. Spreading kindness near and far. And if it's crazy, call us crazy. Let's go
The song KDK by Chidinma, SMS KDE to 3113. To download the song KDK by Chidinma, SMS KDE to 3113.